Wa Biblia wako. Tulikuwa hapa na wao jioni pili, sio amesema wameitwa kazini. Ule mwingine Mluya mweusi sijui ako wapi, naendanga vile anataka naye, unaona vile anapigwa na mapepo. Ndio tu atoangi dhambi au wanatoanga hao wengine waimbaji, kuchanganyikiwa tu. Kitabu cha Danieli sijui ni sura ya ngapi, usiniulize, unaweza enda tafuta. Anaomba siku can you check wale mnajua kuangalia kwa internet, inasema hivi and Daniel prays 21 days. Uniambie ni chapter gani? Nitafute tu mtu mmoja hapa alisome. Yaani nataka uelewe hivi, wako watu wanakalianga answers of our prayers. From today tutawakalia sisi wenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pite Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sijui ni ndani wewe sita kuja ukae hapa usome, msongee hivi. Kijana atakaa huko. Kuja usome mstari mmoja tu Daniel, alafu ni kudedicate. Ondokea hapa hivi juu ya microphone nani my brother. Nataka usome na hii microphone iko hapa. Chana na hizo zawadi. Kitabu cha Daniel umeona mahali wale mko na internet. Sijui ni chapter 9 ama ni wapi, sababu mambo ya Bible school ni ya watoto wa CRE. Mimi naongea revelation. Ikiwa siku ya kwanza nimeomba nitakuwa answered, na nikiona sija answer nitajua kuna mchawi, nitamfuata nimuue kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kuna tofauti ya Mikaeli na Gabrieli na Katerina au malaika Katerina ni ule wa kuzunguka. Hizo kanisa mnaona watu wanazunguka hivi na kitambaa. Huyo ni malaika Katerina. Na anaweza zunguka na atoke hapo bila kitu. Gabrieli naye ni messenger wa kuambia Mary utazaa mtoto. Lakini Mikaeli anavaa manguo ya vita. Leo nakuvalisha hiyo nguo kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Hatuwezi kuwa tumemwomba Bwana hivyo na hakuna kitu. Miezi 3 tunavaa manguo ya kiroho ya vita. In Jesus name.
Amen. Amen.
Na zile ibada zitaenda haraka. Kifika saa 5 nasimama. Naingia vile Roho ananionyesha. Mstari kwa Danieli sio chapter 9 ama ni wapi? Mary, oh, unachambua Biblia sana. Danieli anaomba siku 21. Daniel chapter 9? Ama chapter 6. Ati anaomba siku 21. Kumbe jamaa anavaa ombe siku moja. Kuna watu hapa mmejaribu ndoa nyingi. Na kumbe ulikuwa unafaa kujaribu moja. Na kupatia hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hizi zingine tumetoa zote kwa jina la Yesu.
Amen.
We minus and we start afresh. May you start afresh in Jesus name. May you start afresh in Jesus name. Yaani unaamua tunaanza upya hapa. Sema amina.
Amen.
Wale mko na mzee na ako na kisirani, leo ukiingia kwa nyumba, leo tunaanza upya. Kunatulia sana, kunakuwa na pesa sana, kunakuwa na baraka sana. Kabla miezi 3, we are going to start afresh by fire. By fire.
Amen.
Yesu makofi.
Amen.
Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Ni Simba wa Yuda, kabila ya Yuda. Simba wa Yuda, kabila ya 6, chapter 6. Umeiona? Weza Mungu Baba, weza kuna wa kufanana. Weza Mungu. Chapter? Angalia chapter 6. Maombi ya Danieli. Mimi niko na Biblia yangu kubwa inidanganyi. Tunasoma mstari mmoja. Ona hizi bahasha usichezee. Nataka watu wa 1000 leo. Chukua hapa dedication of enemy. Wale una angoa na kusumbua chana nayo. Ule una jirani anasumbua chana nayo. Niandikie tukaendelee ibada. Sio utaleta lini? I don't care. I don't care. Bora umechukua ukae naye. Wacha tupee watu wa imani. Tunajenga hii madhabahu hapa. Huyo Geoffrey amejitolea kuweka tiles peke yake. Wale wengine mfuate na 1000 msindikishe, na itaitwa dedication period. Tukimaliza kuinua hiyo madhabahu, kutakufia wachawi hapa kwa jina la Yesu, mtashangaa.
Amen.
Takuwa na kupandisha hapo na kukanyagia hapo chini, utaniambia. Hebu chukua bahasha, inaweza wekwa 1000 ukiamua ya familia yote. Enda uwaweke hapo niletee. Wale kuna kisirani sana, weka saa hii. Sitaisha tu saa hii. Hii si kitu ya kungojea. Your enemies must suffer. You are suffering. I must start a business, and the way I have suffered, my enemy will suffer just like that. In Jesus' name.
Amen.
We fanya ibada 1,000, wala unaweza tia ndani. Kuna wa kufanana na Yesu. Naweza kuwa sikujui jina, lakini naweza ona patafutwa kalamu siandikwe. Hiyo kazi umefanya hizo siku zote, naona vile umeshinda. Sasa uchukue pesa moja, 1,000 hapo uweke. I prayed for you. Ulipata kazi watu wote wakiwa wamekataa. Ndio unaona sasa unatapika zinatoka. Can you take 1000 kwa mshahara wako uweke hapo? Mimi ni komanda, naweza ambia mtu hivyo sababu mahali umefika sasa you can dedicate. Mimi naweza ombea mtu ambaye anaanga pesa akapata kazi na akaniletea sadaka kwa jina la Yesu. I don't fake miracles. Watu wako fake wako huko kwa arena kwingine. I don't fake miracle. I pray I live in God. In Jesus name.
Amen.
Ukiona mzee kama yule anasema nitaweka kila kitu hapo. Amekaa na mimi miaka 5. Ningekuwa mtu wa kufake, angejua mimi ni mtu wa kufake, angekaa hapa. Yeye ni mzee yako na akili zake. Sasa wewe ukichukua bahasha kwa Nabii Joshua, sadaka zako hazijatupwa, zitaongea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata sura yako itaonyesha you are serving a living God. Sasa Mebaki bahasha mbili hapa, watu wanataka kudedicate maandui.
Amen.
Wewe Mkisii umepotea sana, kuja uchukue. Enda weka 1,000 kwa mshahara. Nilikupeleka kwa mchina. Siwezi kaa na mtu, ndio hiyo na ingine hapa moja. Wewe unaweza Mungu. Sikujui msichana lakini weka. Baba. Zimeishia hapo. Kuna mwingine alikuwa anataka labda nimtafutie. Na amepitwa. Sema amen.
Amen.
Write your enemies like a message. Wale una kalimu, chukua hiyo namba yangu. Sikia hii, don't touch the phones. Chukua my number, wale una kalamu. Andika hapo kwa message. My number ni hii 0706 748 314. Niandikie ujumbe wako saa hii. Niambie hawa ndio wananisumbua. Sema amina. Wale una 1,000 chukua 500 saa hii, shika na mkono. Kama unaweza dedicate maandui. Dedication period ina mchezo. Wale mnaweza sasa. Wiki hii nimefanyia watu kadhaa ibada kwa mafuta ya upembe. Wale mnaweza ng'ang'ana, mnataka kufanya ibada, ifanyeni kipindi hiki cha dedication period and they will see God in Jesus name.
Amen.
Wale kuna kitu unataka kufanya kwa hii nyumba ya Bwana, hata kama ni kununua sahani ya hii kanisa, ifanye kipindi kama hiki. Kuna roho imeachiliwa sio ya kawaida kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
All your enemies from today they will know haukujangi hapa picha, unakuja kumtumikia Bwana.
Amen.
Wakikutazama wataona moto kwa jina la Yesu. Wale uko na uwezo, angalia, chukua shilingi 500 iwe dedication yako. Write a message to me right now. Wale bahasha imeisha, unajua bahasha imeisha kabla hujafika 500, 200. Can you write something to me from now so that I can pray for you the next 3 months? Ati mimi kutoka Friday sijalala, sijachukua blanketi, nataka nisikize anga. Hata hao walishangaa, wanalala wanaamka wananikuta, wanalala wanaamka wananikuta, sababu kuna watu hapa nimeamua hivi, hii vitu nawaombea, lazima waniletee ushuhuda kwa jina la Yesu.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri. Bora tu uweke mchezo kando, uwe serious. I know my God. Pa Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ninapenda mabadiliko sana. Ninapenda kuona nikikufanyia deliverance hapa, maisha ikiwa mabaya, baadaye naona unarudi kama umekosa. I love that in Jesus name. Ndio umesikia nikionyesha huyu msichana, hakuna mtu amjui hapa. Alikuwa maisha yake yanaharibika tu, na kila wakati ananiambia niombee kazi. Wengine walicheka, angetoa 100, angetoa 50, atatoa wapi? Nikamwambia, na unajua kwao ni kwa kina Phyllis, na nyumba hiyo yote ilikuwa imefungwa na mtu mmoja, nobody could work, na ukifanya kazi haungefikisha mwezi unafutwa, na hakuna mtu angesaidia mama. Jana ndio vile ameniambia ushuhuda, everybody to that family right now ako na kazi, hata ule mdogo.
Amen.
Juzi alienda nyumbani, amekuja late kidogo Sunday, akaacha 2,000 hapo kwa madhabahu, na akakuta huyo waigua anajenga pale, akachota maji ya 200 akamwambia mwagilia hapo. Alifika ushago, ule mtu anawaroganga Alimuita akamwambia, "Kuja nikubariki," akamtemea mate kwa mikono. Ndugu yao ambaye aendangi nyumbani, kutoka hapo akaingia nyumbani the following day, sababu nilimwambia adui alipochoka akakutemea mate, alifungua the whole family. Tunawasukuma mpaka wachoke na sisi, mpaka watuachilie katika jina la Yesu. We have the power and the capacity ya kuwasukuma, ya kuwasumbua mpaka waachilie. Nimekaa hapa Mwindi Mweusi, I pay over 20,000 every month. Nimenenewa, nimeongelelewa, watu hukuja wananiacha, wengine wanatafuta wale watu hutoa pesa hapa, wanawaongelesha, wanawaambia wasitoe, lakini neema na rehema za Bwana ni mwaka wa tano na bado ninasukuma. Ukiniuliza kule zinatoka sijui, na hiyo neema ninakuombea, Mungu atakulisha, Mungu atakupea pesa. Wanaweza jipanga wapambane na kazi yako, wanaweza jipanga wapambane na mahali pesa yako hutoka, wanaweza ongea na marafiki wanaokupea pesa, wanaweza ongea na makastoma wako, wanaweza ongea na meneja wako akufute kazi, lakini kwa jina la Yesu, kiboko cha Bwana atakupitisha katikati, atakupitisha by fire, by force.
Amen.
Amenipitisha Bwana Yesu hapo.
Amen.
I don't know how I pay that money. Na hapo kuna mambo yangu na bado nafanya maendeleo. Hiyo neema itawabeba by fire, by force. Hakuna kukwama, na kama kuna kitu nitaombea sana miezi 3 ijao ni roho ya kukwama ituondokee.
Amen.
Ongeza kiti ingine hapo, wewe dada kalia pale, tumalize ujue. Ongeza tu ingine, sio zetu, lakini tukalie tu. Sema amen.
Amen.
Na yeyote atakuongelesha akutoe kwa hii mafuta, katalia hapa kwa jina la Yesu. Mwambie nitamaliza dedication period kwa madhabahu, nijue ni nini Jehova ameniwekea.
Amen.
Kuna wimbo hata kama mrefu hawezi akaipiga, napenda. Inasema, nitasimama kwenye munara nione vile atakavyonifanyia. Yaani, nitapanda juu niangalie kile kinaendelea. Kuna maandiko nilisoma zamani pale kitabu cha Exodus inasema hivi, na Mungu akalichungulia jeshi la Wamisri na akalifadhaisha. My enemies, the eyes of the Lord will be upon you the dedication period in Jesus name. Iwe ni mhubiri ako kinyume changu, iwe ni mtu wa ushago ako kinyume changu, nitadedicate mpaka niachilie Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna kuchoka na maombi sasa. Kwa Yesu makofi. Ati Mungu akalichungulia jeshi la Wamisri na akalifadhaisha. Mimi naona wakifadhaika saa hii in Jesus mighty name. Kwa Yesu makofi. Watafadhaika. Sema amen.
Amen.
Nimeona watu tasa wakizaa hapa, sema amina.
Amen.
Nimeona watu wa ukimwi wanapona, kansa zinapona na Mungu anaonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Kijana wewe kaa hapa. Kaa hapa na huyu msichana. Kalia hapo. Achana na huyu kijana mwingine. Tulia hapo tumalize ibada. Viti imeisha. Kuna otherwise. Sema amen. Yaani nakupatia roho. Nakupatia.